Sawa, tulipata nafasi pia kuzungumza na Mwijaku, akasema zile gari ambazo zimekuja nazo bana, zile gari zinatoka kwa moja kati ya kampuni ambazo zinajihusisha na magari, kwa wamekupa kwamba bana, wewe si uko nyumbani, fanya kama surprise na nini, lakini hakuna uhalisia kwamba bana Rich amekuja na mazawadi ya mipira kama ile.
Wewe si uko hapa na si unaiona? Kwa nini sasa tuandikie mate wakati angali wino upo? Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo nakwambia mimi maneno hayaniumizagi kiukweli. Yaani mimi kwanza namshukuru, mimi nachekaga tu kwa sababu wewe unavyoongea unipunguzii, unizidishii zaidi, maisha yangu yanaenda. Kwa hiyo mimi nakuacha mtu yote anayeamua kuniongelea iwe kwa nia njema, kwa nia mbaya, imradi mimi siumii. Mimi maneno nishazoea. Tulipotoka huko kulikuwa na maneno yanatisha zaidi hata haya tunakutana nao sio mitandaoni. Hivyo mimi sihofii na siogopi maneno. Naamini maneno ni sehemu moja ya ukuaji, kwamba nina kitu. Kwa hiyo acheni waendelee kunisema.
Kwa bwana Mwijaku yeye macho yake alimdanganya.
Naweza nikasema hivyo kwa sababu si mipira hii hapa, mwingine umeuona huko mbele pale kijana Na kijana wangu anaendesha maisha ndio hivyo.
Na tulipanda pia.
Kwa hiyo hayo ni maneno tu, huwezi kumzuia mtu kuongea. Wana midomo wafanye nini? Wakichoka watalala. Yeah.